Mfungwa halali ni nani? Kiulizo. Neno fungua semi. Mfungwa halali funga semi. Linamaanisha mtu aliyefungwa kwa misingi ya kisheria mkato.
Ndio.
Kuna agano la kisheria na kuna uhalali kwa yeye kuteseka nukta.
Ndio.
Ni mtu ambaye ametafuta sana uponyaji mpaka akakata na tamaa.
Ndio.
Anajaribu kuombewa na watumishi wengi, lakini bado tatizo liko pale pale. Katika ulimwengu wa roho mkato. Shetani hafungi bila sababu nukta.
Unaona kanisa?
Anadai haki fulani nukta.
Shetani hamfungi mtu bila sababu, anamfunga ipo sababu.
Amen.
Ndio maana anadai haki fulani. Nimesema hivi, mtenda dhambi, mtenda dhambi, mtenda dhambi na mtenda haki. Kwa shetani umfunga mtu, anaangalia sababu, na yeye anaona haki ya kufunga kwa sababu umepita kwenye njia yake, lazima kuzoe. Na wengi wamezolewa kwa sababu wamepita kwenye njia ya shetani. Ninaposema kupita kwenye njia ya shetani, kufuata matendo ya shetani, kwa sababu shetani ni mtenda dhambi, kazi yake ni kufanya dhambi, na wewe umepita njia hiyo hiyo. Je, utakosa kunaswa na mtego? Eh? Si unanasa? Lakini Yesu mkombozi anaenda kukusaidia. Yesu Kristo ndiye aliomba, lazima akusaidie. Mtenda dhambi ni wa kwake, na dhambi ndio mlango wa shida, dhambi ndio mlango wa matatizo. Pasipo dhambi hakuna magonjwa. Magonjwa yalikuja kwa kupitia dhambi, hata kama usemi amina. Mangapi uliyomkosea Yesu wa mkono? Hata kitambaa chako umebaki makosa. Haleluya! Hata kucheka kwako unacheka kimakosa, unacheka kwa unafiki, unashangilia kiunafiki. Sinakuona hapo. Hebu badilika basi, toka kwenye ufungwa huo. Toka! Ondoka wewe! Piga magoti! Hebu sema, sema Yesu wa mkombo, nisaidie leo, unitoe kwenye gereza hilo la umaskini, kwenye gereza la mikosi, kwenye gereza la kukataliwa, kwenye minyororo ya kukataliwa, kwenye minyororo ya kutengwa,